Mimi nimemwambia kwamba tubadilishane, akajidai anagoma. Kumbe alikuwa anataka anizunguke akapige. Sasa makubaliano yamefeli, umepiga mke wangu. Ah, ulijua sijajua. Sasa mimi nitakuwa wewe si umejidai umenizunguka, mimi ndio nitakuzunguka tena. Nilikuwa nataka niende kiubinadamu, ila sasa hivi akifanikiwa naenda kwa Mpalange. Bora umetoka wewe ndugu yangu. Alichonifanyia dada yako, yani sitaki hata kumuona. Sema nimeona nisichukue maamuzi ya kishamba, nije hapa nikueleweshe statement full ilivyotokea. Nimemkuta kwa macho yangu anatoka na mwanamume kwenye geti langu nililojenga mimi. Ni dharau kubwa sana, na mimi sijawahi kumsaliti ndugu yako, ila yeye ameniletea dharau ndani kwangu. Sasa mimi sitaki unijibu chochote yani sitaki unijibu chochote lasi. Okay, sitaki unijibu chochote, ila subiria ndugu yako jioni, mimi nitakuja naye. Na hapa nataka nimfuate nimwambie akafuefue nguo zake, kwa sababu pale kama unavyojua mlimleta hana chochote alicho, kila kitu alikuta ndani, kila kitu kipo. We ataondoka na talaka na nguo zake. Yangu ni hayo.
Kuona uchungu sana kumkuta ikasimama na mtu na uchungu.
Sio kusimama mjomba, kusimama anasimama wangapi? Si kuna waha wanakopesha vyombo, labda atakuwa anakopeshwa vyombo. Ile ngoma ile, yani face to face, yani magetoni mtu alitoka kubinjuliwa. Oya mjomba, sasa hakuna kitu na uchungu nacho kama kudhulumiwa mwanamke. Yani haki yangu ya ndoa ale mishikaji.
Okay.
Mjomba na hasira ile kinoma, afu sikia.
Yeah.
Mwambie dada yako ninapomleta hapo naomba umsii. Mapenzi yanauma.
Ah, mapenzi yanauma kizunguzungu. Sikia bwana. Wewe mlete baadaye ili tuje tuone kati ya wewe na yeye nani mwenye makosa. Ndio maana mimi najuta. Yaani najuta kwa nini ulimuoa. Hawa watu wenye bleach hawa. Hawa ni Wakongo kabisa, wacheza show Fally Ipupa wapumbavu hawa. Shanivurugia mudi yangu.
Cheza show mwenyewe, shenzini.
Umenitia
Kwanza wazazi hawapo. Ya kwenu mmejipata mpaka mna sola na umeme, yani hamkatikiwi na umeme.
Haya kuhusu kwani ulicholetewa hapa ni hicho au?
Sema mna mbwa.
Fuata kilichokuleta basi. Njoo mchumba wa mtu usipoteze muda.
Dogi. Pusi, pusi, mnamhitaji yule mbwa. Anyway, mimi hapa nimekuja na taarifa za furaha kidogo, kwa sababu wewe ulikuwa unaniambia nina mke, oh siwezi kuja kwako una mke. Sasa leo hii unavyoniona, nimemwambia afue madera yake, afue vitu vyake vinavyo, kwa sababu yule hana chake pale zaidi ya nguo, namrudisha kwao. Kwa hiyo mama, wewe get free. Ukitaka kuja saa 8 usiku wewe gonga mlango, na hapa ninavyorudi jioni nitakuletea funguo, uwe na yako na mimi niwe na yangu. Ukitaka kwenda kupika gesi ipo, mayai yapo, wewe tu.
Kwa hiyo umemaliza?
Yaani wewe ufurahi, yaani wewe
Umemaliza? Na mengi ya kufanya, umesikia eh? Kwanza na leo wiki ijayo. Na mengi ya kufanya hapa, usinipotezee muda.
Oh, no. Wewe rudia, umesema unafanyaje?
Hujasikia au?
Unaolewa wiki ijayo.
Kuna kipya?
Yaani wewe hapa mtaani kuna mwanaume anaweza akakuoa wewe zaidi ya mimi?
Hey, kwa mwanaume gani? Wewe kivuruge. Babu wapo.
Kuna mwanaume mtaa huu ana kifua hii kama mimi, meza ya kamari, mpiga hapa.
Kifua chenyewe cha mende hicho? Bado bado hujasema. Niambie haraka asije kakutwa hapa kama mambo mengine, umesikia eh?
Unajua wewe unanidharau kwa sababu sijawahi kukupelekea moto. Yaani hujui show zangu. Kwa hiyo unakuwa unaongea hivi, unajua unaongea na mtu gani? Lakini kama hata siku moja ningekuwa nikakushika nikakupelekea moto, usingekaa ukaongea maneno yako.
Babu wewe, samahani. Ndio unachowaza.
Anyway, hayo ni maneno yako, ila mimi sitavunja msimamo wangu wa kumfukuza mke wangu, na nikishamtoa pale najua utakuja tu. Fatuma.
Toka hapa, hayanuhusu.
Shenzi nini? Nataka uchomoe beti.
Fatuma wewe, toka hapa.
Shenzi nini? Nataka uchomoe nyaya ya bajaji. Fatuma we.
Mariam Selemani. Toke ndani kwangu, unadhania sijui maovu yako. Umevaa kimalaya, angalia. Wewe wakuvaa hivi.
Sasa mume wangu mbona unanionea jamani? Mimi kosa langu ni nini jamani?
Nionekane kwamba nimeoa malaya, nidhalilike mtaani. Nywele hizi umetoa wapi kama sio kudanga? Unaweza kusuka nywele 30,000.
Sasa mwenzako jamani, nikivaa madera ni madera, nanuka uvundo, nikivaa hivi sasa nifanyaje jamani?
Najua each and everything, najua kila kitu. Sema sitaki kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Sasa unaiona hii nyumba hii? Chukua kama umeshindwa kulipa kodi na umefukuzwa, ichukulie kama kituo cha polisi. Usikanyage kwenye hii nyumba na kukuonyesha kwamba nipo serious. Mguu wangu mguu wako mpaka kwa kakaako. Niache na maisha yangu. Kama wanawake ni lazima nitaishi mwenyewe. Kama ni rahisi sana, ni lazima sana kukaa na wanawake, nitaita dada zangu tutakaa ndani huko. Hapa si ndio kwenu hapa. Haya, mbele. Ah, twende huko.
Vipi tena? Vipi tena?
Nimekuletea mzigo wako. Sitaki maneno, sitaki nini. Nimeshamfikisha salama. Naomba ulete karatasi ni saini nirudi zangu.
Karatasi ya nini?
Simtaki na nimempa talaka safi.
Bwana, nenda weka mizigo chini, weka mizigo chini. Weka mizigo.
Weka mabegi chini ukae nyumbani kwenu ukue kwa akili.
Wewe. Yaani hapa nyie hamtakiwi mkae. Hivyo hivyo mmesimama na wasuluhisha na mnaondoka, sawa?
Wewe nani umsuluhishe nani?
Nyie hapo na wasuluhisha.
Mimi sitaki hata kumuona.
Ah, karibu, karibu, karibu ndugu yangu.
Asante.
Mtu mwenyewe alikuwa anakuambia ametembea naye mpaka namwacha huyu hapa.
Ah, karibu.
Wewe wakutoka na mke wangu mimi.
Kumbe ni wewe.
Ah, kaka pia
Ah, jamani.
Dada nini tena?
Sasa mbona wewe dada?
shemeji yako huyu.
Wewe acha masiara, huyu ni ndugu yako huyu.
Dada huyu ndo shemeji yangu.
Wewe ndugu yangu, huyu ni ndugu yenu.
Ambacho mimi ni kipi? Unatumbua tu mimacho hapa.
Samani shemeji, jamani, samani mke wangu, kumbe siku ile mlitoka tu kusalimia.
Kuwa na habari.
Basi kwa ili tusijiaibishe kwa majirani, ionekane tu ulikuja kusalimia, sawa? Kwa hiyo wewe kaa siku mbili tatu utarudi. Samani mashemeji.
Nenda bwana.
Yo. Mtume ndugu hao.
Utakula mama, utakula. Kuna kuku ndani zipo. Kwa hiyo utakula, utanenepa, utashiba zaidi, sawa? Ah, twende ndani.
Dada achana na yule, sio mwanaume.
Twende ndani, twende.